Mwambie Bwana wastahili. Wastahili Baba. Ndiyo. Wastahili. Mungu wangu na kuabudu. Baba Mungu wetu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Baba, tunakushukuru jemedari kwa ukuu wako na utimilifu wako ambao Baba unazidi kuonyesha kwa kanisa lako, mfalme wa amani. Baba, tazama mfalme wa amani, maandiko yako yanasema Baba, walipo wawili watatu kwa jina lako, nawe uko katikati yao. Baba, tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu. Roho wa Bwana tayari uko mahali hapa, mfalme wa amani. Baba, ipo nafsi moja imeingia mahali hapa jemedari. Baba, ina kiu nawe jemedari. Baba, yupo mwingine ameingia mahali hapa mfalme, yuko na shauku nawe jemedari kwenye afya yake. Roho wa Bwana achia afya majira haya. Roho wa Bwana atachia afya kwa jina lako. Baba, yuko mwingine mfalme amani, Baba amekata tamaa sahihi. Roho wa Bwana ambaye unaweza kurejesha tena neema yako Baba, simama ukachia amani upya mfalme. Tunalika ukuu wako kwenye ibada hii Baba, ukatawale utimilifu wako ukatimilike mahali hapa Baba. Nakushukuru kwa sababu ulitenda mwanzo hata wakati huu unaweza Baba kutenda. Tunakushukuru kwa sababu hata tumefika tarehe 15 jemedari ya mwezi wa 6. Baba, haikuwa rahisi kwa maarifa yetu, haikuwa rahisi kwa nguvu zetu, lakini Roho wa Bwana umeweza kutushika mkono. Baba, kuna majira tulipita kwenye magumu, lakini Roho wa Bwana uliweza kutushika. Baba, tunakushukuru watoto wako majira haya, tunasema asante mfalme wa amani, kwani hatukustahili jemedari, wala hatukutenda ambayo ni mapenzi yako jemedari. Kuna majira kama wanadamu tulikukosea, kuna majira kama wanadamu tulinena ambayo ni chukizo mbele zako, lakini Baba uliweza kututakasa hata majira haya tumeweza kufika. Baba, tunakushukuru, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako Baba, kuonekane mfalme wa amani mwenyewe kutendea. Gusa kanisa lako na likabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru Ebeneza kwa ukuu wako. Amen. Chapia Bwana Yesu makofi. Chapia Bwana Yesu makofi. Amen. Naomba tuweke mikono yetu juu kama unaungana na mimi kusema tarehe 15 haikuwa rahisi kwangu kufika, lakini yupo ambaye ameweza kunifikisha. Unaweza ukanyanyua mikono yako juu na kumchapia Bwana Yesu makofi. Amen. Naomba niwashukuru Praise Team. Amen. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Asanteni. Kwa kuwa tunapokaa, kwa kuwa hili ni wiki la watoto, nataka nisikie sauti za watoto napowainua na kusema kauli mbiu yao ya mwaka. Amen. Nisikie sauti za watoto zikisema kwa sauti ya hali ya juu. Sitamani mtoto akae na amekaa. Nataka huyo asimame sasa. Amen. Watoto.
Sherehe yetu ikafunguliwe rasmi. Nimkaribishe baba yangu, mchungaji wangu, kiongozi, aje aifungue sherehe yetu rasmi.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni kilele cha sikukuu ya idara ya watoto katika kanisa letu la TAG au Tanzania Assemblies of God, Zinga Victory International Church.
Kufanya chochote. Ukimwona Pastor Joshua, Pastor Jackson kwa sasa, mambo mengine, na Mungu atakubariki sana. Tunazo dakika chache za kujifunza neno la Mungu. Najua watoto wameshatuhudumia katika nyanja mbalimbali, na sasa tunahitimisha kwa neno hili. Tumekuwa na semina ya malezi ya watoto tangu siku ya Jumatano, Ijumaa na leo tunahitimisha. Na tulikuwa na masomo kama mawili. Somo la kwanza lilikuwa linasema nafasi ya wazazi wote katika malezi, na tuliona vitu vingi sana vya kujifunza huko Jumatano, lakini Ijumaa tukajifunza kwa habari ya malezi na matokeo yake. Kila kitu ambacho tunakifanya leo kina matokeo kesho. Kila ambacho unafanya kwa mtoto wako leo, kesho itakuwa na matokeo yake. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo tunao ujumbe ambao unasema nafasi ya mwanaume katika malezi au nafasi ya baba katika malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imezoeleka sana ya kwamba watu ambao wanahusika na malezi kwa asilimia kubwa ni wanawake. Ni kweli si kweli? Wanawake, si ndio jamani? Wanawake hapo, punga mikono. Aha. Asante sana. Kwa hiyo wababa wengi leo wamekuwa hawajihusishi sana na swala la malezi, wakiamini ya kwamba kazi ya malezi ni kazi ya mama peke yake. Lakini tunasema kimsingi baba ni wa muhimu sana katika kumlea mtoto, maana yeye huleta usawa wa malezi. Mtoto anapopata malezi kutoka pande zote mbili, anakuwa yuko timamu hata kiafya. Kwa nini? Anapopata sheria kutoka kwa mama, anapata mausia kutoka kwa baba, lazima mtoto atakaa vizuri. Lakini utagundua leo tuna watoto wa aina nyingi, na wapo watoto ambao kimsingi hata ukiwaambia hawasikii. Lakini nini sababu? Sababu kubwa inatokana na athari za malezi. Mtoto anapolelewa na mama peke yake, kuna athari zinaweza kutokea. Anapolelewa na baba peke yake, kuna athari zinaweza kutokea. Sasa nafasi ya baba katika familia, nitazungumza mambo matatu kama sio manne kutokana na muda wetu. Nimesema baba ni wa msingi sana katika familia na ana nafasi kubwa sana katika familia. Sasa kwa Pili,